Hebu na ukatusaidie Jehova. Wakati tuingia katika ibada ile Jehova ya kukaribisha neno lako Jehova, tunaomba Mungu ukatayarishe mioyo yetu na fikra zetu Jehova. Teka nyara kinachoteka nyara Jehova, fikra zetu wakati wa neno. Tumekatana na usingizi wote ambao unaletwa kwa ajili ya neno, sababu neno ambalo umetukusudia leo Jehova, tuko na imani kwamba kuna jambo unataka kutunenea Jehova. Tunakungojea wewe Mungu wetu kwamba kuna jambo utafanya siku ya leo Jehova. Utabadilisha watu wako, utafungua watu wako Jehova, utanenea watu wako, utatufungua kwa akili zetu, utafungua mioyo yetu Jehova, utafungua maisha yetu kwa ajili wewe ni Mungu uishie, kwa ajili uko na mapenzi mema Jehova, uko na mipangilio mema katika maisha yetu. Kuja ufungue watumishi wako, fungua wazee wa hili kanisa, fungua wamama, fungua wanarika Jehova, fungua watoto yetu, wafungue Jehova, nasi tutakuinua, tutakushukuru na kukuishia milele Jehova, katika jina la Yesu. Pokea sifa zetu Jehova, kwa vile umekuwa pamoja nasi hata sasa kabla tufike tamati. Jehova, tunakuita, tunajua kwamba utakuwa pamoja nasi. Mungu, tunapenda, tunaleta mioyo zetu, tunaleta fikra zetu kwako Jehova, tukasaidika kupitia wewe Mungu, katika jina la Yesu. Tunakuinua tukikushukuru, tukisema wewe ni Mungu, katika jina la Yesu. Tumekuona Jehova umekuwa nasi, umetulinda Jehova, umetuonekania hadi wakati huu. Pokea sifa na shukrani zetu. Tunaliinua, tunalihimidi jina lako katika jina la Yesu tumeomba na tena tumeamini. Amen. Wacha tukaribishe pastor wetu.
Watoto wanakunywa chai tunapokaribisha mtumishi wa Mungu Brother Paul. Tuketi chini, tupige makofi. Piga makofi. Piga Bwana Yesu makofi.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana Yesu. Amen. Karibisha aliye karibu na wewe. Tolee sura kidogo. Mwambie vile ambavyo Mungu amekutendea. Manake tulikuwa na wewe hapa wiki iliyopita, lakini Mungu amekulinda hadi wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia sana kwa kukutana na nyinyi siku ya leo. Nawapenda sana. Mwanzo naitwa Brother Paulo, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amelinda maisha yangu, amelinda familia yangu, amenilinda hata amelinda wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingi sana ambao umepita tangu tulipokutana kwenye madhabahu haya ili tuweze kusikia yale Mungu ametutegea siku ya leo. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Bwana amenipa nafasi ya kuweza kusimama mbele yenu na neno kidogo ambayo amenipa, na ningependa tuende katika kitabu cha Marko, Marko 4, msomaji. Marko 4 mstari wa 35 hadi 39.
Marko ni 4. Marko.
Marko 4, 35 hadi 39.
Tuko katika kitabu cha Marko 4 mstari wake wa
35 hadi 39.
35. Wacha tusome. Jioni siku hiyo hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alipokuwa. Vile vile mashua nyingine zilifuata. 37. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua, amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? 39. Basi akaamka akaukemea ule upepo, kimya, tulia. Hapo hapo upepo ukakoma, kukawa shwari.
Kabisa.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mpendwa, nimekuja siku ya leo ili niweze kukujulisha ya kwamba maisha yako na upande miwili. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maisha ambayo tunaishi yana upande mbili. Kuna upande ambao maisha yako yamejaa na ile dhuluma na shida na matatizo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna maisha ambao upande wake umejaa na uchungu sana maishani mwako. Kuna maisha ambao upande wake umejaa na matatizo na maswali yale ambao huwezi kuyajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nimekuja kuongea na mtu ambaye amengojea kama siku ile Paulo alingojea alipokuwa pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuongea na mtu ambaye maisha yake yamejaa na uchungu na matatizo na kutafuta, kama vile Petero aliyekuwa siku ile akitafuta samaki usiku kucha na hakuweza kupata kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuongea na mtu ambao kila siku anauliza maswali. Unauliza Mungu maswali, ikaaje ya kwamba nimefika kiwango hichi, sijapata kitu. Maisha yako ni ya kutafuta, kila siku unalia, kila siku unajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo Yesu anasema ya kwamba tunavuka ng'ambo ya pili. Siku ya leo nimekuja kuambia mtu ambao maisha yake hayana sababu, maisha yako hayana jawabu, ya kwamba Yesu anasema ametumana na mbingu ishafunguka, tunavuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ukiangalia maisha yako sasa zingine unajiuliza maswali, inakuwaje ya kwamba ikifika wakati wa Disemba ndio wakati ambapo uko na wasiwasi sana, kwa sababu simu inapigwa ikitoka kijijini, unajua ya kwamba kuna mtu pengine ameaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kunena na mtu ambao siku ya leo unatarajia ya kwamba mwaka huu ni ule mwaka ambao tutazika mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno limeshuka linasema ya kwamba tunavuka ng'ambo ya pili, kwa sababu huo mtego ambao umewekwa siku ya leo utavuka. Siku ya leo utavuka kamba, lakini siku ya leo unavuka.
Kabisa.
Neno linasema ya kwamba akawaambia wanafunzi wake na tuvuke ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunavuka ng'ambo kutoka kwa yale ambao yamekuwa yakifuata maisha yako. Tunavuka ng'ambo kutoka kwa yale ambao yalizuia ndoa yako isikue na ivunjike bila ilivunjika. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa mtu wa kujiuliza maswali, ni mimi peke yangu nitaishi vile nilivyo tangu wakati nilipowachwa hadi leo, hata salamu hakuna. Hakuna mtu anakuambia unapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunavuka ng'ambo. Siku ya leo tunavuka ng'ambo. Pigia Bwana Yesu makofi. Yesu akawaambia ya kwamba sababu ilipofika jioni akawaambia na tuvuke ng'ambo. Kwa sababu gani? Tunawacha yale ambao yamekuwa matatizo katika maisha yetu. Tunawacha vifungo zote ng'ambo hii. Tunavuka ng'ambo ya pili, ambapo kama vile wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba wakati umefika ya mwisho ya miaka 400 ya mateso na chuki na fitina, yale ambao mateso ambao walipata kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya kuvuka katika yale ambao Mungu ametutarajia, yale ambao Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakateswa miaka 400. Ilipofika siku yao ya kuokolewa, Musa akatumwa, akaambiwa enda pale, toa watu wangu wavukishe ng'ambo ya pili. Na walipovuka, Musa akasimama akawaambia ya kwamba maadui wenu mnaowaona leo hamtawaona tena. Inamaanisha ya kwamba Hauna mahali pa kukimbilia, hauna mtu wa kuambia. Nimekuja na neno ya kukuambia kwamba tunavuka ng'ambo ya pili, tunavuka ng'ambo ya pili. Ni nani huyo ako tayari kuvuka ng'ambo ya pili siku ya leo? Nani huyo ako tayari kuvuka ng'ambo ya pili siku ya leo? Uwache mateso pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nani huyo ako tayari? Nani huyo ako tayari? Nani huyo roho yake iko tayari kupokea yale Mungu atawachilia siku ya leo? Kwa sababu siku ya leo hatutoki bila kuvuka hiyo ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha ya kila siku ya kwamba unaamuka asubuhi, unaenda kazini, unarudi, pengine ukifika pale kuna changamoto, unakuta ya kwamba kuna vikwazo umewekewa wala pale, na haujui mahali pa kukimbilia, na haujui kitu ambacho utafanya, haujui ya kwamba Yesu ameshuka siku ya leo kwa ajili ya hayo ambayo unayapitia, hata kama wameweka mitego, kwa sababu neno linasema ya kwamba tunavuka ng'ambo ya pili. Kuna ng'ambo ambayo umeishi katika hiyo miaka yote ambayo umeishi, walikupeleka pale, wakaenda wakanyang'anya shamba, wakajua ya kwamba wamekuweza, Mungu bado amekuhifadhi. Lakini siku ya leo shamba lingine linakuja, kwa sababu unavuka ng'ambo ya pili, mahali ambapo hakuna tena mateso, mahali ambapo hakuna kesi ya mashamba. Wewe siku ya leo unatoka hapa na shamba lako, unatoka hapa na yale Mungu amekuprepare siku ya leo. Asifiwe Yesu. Neno linasema ya kwamba akawaambia tuvuke ng'ambo ya pili. Praise the Lord. Kwa hivyo jitayarishe siku ya leo, ujue ya kwamba hautakuja hapa bure, hautatoka hapa bure. Utatoka na vitu zako, utatoka ukiwa umebarikiwa, utatoka na afya njema. Haijalishi kama umetangaziwa ya kwamba kuna kansa, kansa iko na masikio, inasikia neno, na neno linasema ya kwamba leo tunavuka ng'ambo ya pili. Asifiwe Yesu Kristo. Unajua wakati kulikuwa na presentation hapa, ikawa ya kwamba yule anauliza aende wapi, akimbilie wapi, kwa sababu kule kote ambapo anakimbilia hakuna usaidizi. Amekimbilia kwa waganga, amekimbilia kwa wachawi, ameambia auze ng'ombe, apeleke ng'ombe, apeleke mbuzi, apeleke kuku, apeleke fedha, lakini bado hakuna usaidizi. Neno limeshuka siku ya leo sawa sawa na huo ujumbe ya kwamba leo Mungu anatuvukisha ng'ambo ya pili. Kwa sababu gani? Yeye ameamua ya kwamba enough is enough. Vile ambavyo umeteswa, yale ambayo umepitia, yale ambayo ile kilio ambayo umelia imefika mwisho. Siku ya leo ni siku ya kuvuka ng'ambo nyingine. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Usiwe na uoga tena, hakuna uoga tena, kwa sababu Yesu amekuja kutupigania. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na uoga tena, usisikie sauti yao, sikia tu sauti ya Mungu ya kwamba leo amekuja ili uvuke ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Usisikie sauti ya masengenyo, usisikie sauti ya kwamba hautaishi, umebakisha miezi 6. Utaishi, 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 utaendelea kuishi ili jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja nikaambiwa ya kwamba hakuna mazuri inaweza toka kwako, kwa sababu hata mahali unafanya kazi hawakutambui, hata pengine watu watapandishwa, wewe utabaki pale pale, sababu wewe mtu tu hapa. Lakini Mungu ni nani? Tunapofika wakati wa kuvuka, haijalishi yale yote ambayo imesemwa, mipango ya maadui haijalishi, mitego yote ambayo imewekwa, kila kamba ambayo imewekwa mbele zako haijalishi. Akishanena ya kwamba unavuka, unavuka. Na siku ya leo nimekuja kusema ya kwamba mahali baba yako hakuvuka, leo unavuka wewe. Mahali baba hakuvuka, unavuka wewe. Mahali wazazi wako hawakuvuka, kile ambacho kimekuwa kikifanyika katika maisha yao, chochote ambacho kimekuwa kikikatisha maisha ya watu wa kwenu, haitakukatisha wewe, kwa sababu unavuka ng'ambo ya pili. Umevuka huo mtego, umevuka huo mtego, umevuka huo mtego wewe. Wewe unaishi, wewe unaishi, wewe unaenda mbali, wewe unaenda mbali. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Bwana Yesu ameshuka leo. Na huyo roho yake.
Ukifuga ng'ombe inafika mahali inaondoka, aidha inakufa, inaibiwa, inafanya vitu hivi, shamba pengine. Watoto wako wanaenda shule, wao ndio watu ambao watoto ambao wanapata matatizo, mara sijui wanaumwa na wapi, mara sijui vitu gani. Siku ya leo ni siku ya mwisho kwa haya mambo yote juu yako, hakuna nyingine tena. Nimesema ya kwamba siku ya leo ndio siku yako ya mwisho, mahali ambapo wamekuwa wameweka mitego, Yesu amekuvukisha, Yesu amekuvukisha. Siku ya leo kile kikwazo ambayo imekuwa imewekwa katika maisha yako, hiyo umepita, umepita hiyo, umepita hiyo, kwa sababu Yesu amekuja na akasema ya kwamba siku ya leo ni siku ya kuvuka ng'ambo. Kunavuka zidi zote, kunavuka zidi zote. Praise the name of the Lord. Tuendelee msomaji. Nisomee 36.
Oh yes. Ni siku ya kuvuka. Inasema hivi 36. Inasema basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Vile vile mashua nyingine zilimfuata. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji.
Amen. Praise the name of the Lord. Sasa neno limeshuka kwamba tunavuka ng'ambo. Sasa siku ya leo, kwa sababu wameshajua ya kwamba wewe ni mbarikiwa na ule vikwazo ama ile kamba walikuwa wameweka umeshapita, sasa watainuka. Praise the name of the Lord. Sasa hivi misimu itainuka. Itainuka kwa sababu gani? Wamekuona kwa umbali, wamekuona ukienda ng'ambo, wamekuona ukienda ng'ambo, wamekuona ukianzisha biashara, wameona watoto wako ndio wanaenda kutangazwa kwa magazeti. Sasa siku ya leo wanaenda kuinuka kuhusu yale ambao wameona kuhusu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tunapookoka safari sio rahisi, amen. Safari sio rahisi, safari sio rahisi. Saa hizi washaona ya kwamba kuna mahali ambapo umeweza kupenda, kuna nguvu umebeba, kuna upako ambao umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watainuka na kila njia. Bwana Yesu asifiwe. Don't lose focus. Don't lose focus. Usitoke kwa njia ya Mungu. Usitoke kwa njia ya Mungu. Haijalishi yale ambao watafanya, kwa sababu watafanya maneno. Watatupa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Watatupa magonjwa. Watatupa sarakasi zote. Watafanya vitu zako. Tafadhali, praise the name of the Lord. Don't lose focus. Usipoteze matumaini, usipoteze mwelekeo. Kaa kwa njia ya Mungu. Yesu ameongea tayari ya kwamba tunavuka. Majaribu yatakuja, lakini wewe usitoke kwa njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi vile vitu vitakuja. Wewe shikilia neno ya kwamba tunavuka, tunatoka katika hayo mitego, tunatoka katika hayo visirani, tunavuka ng'ambo ya pili, sawa sawa na vile Yesu amesema. Siku ya leo nimekuja kuambia mtu usitoke katika njia ya Mungu. Wewe kwama pale, wewe shikilia hapo, shikilia neno la Mungu, shikilia mahubiri, shikilia madhabahu, shikilia njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana utakuwa mshindi. Utakuwa mshindi. Asifiwe Yesu. Leo tunavuka ng'ambo ya pili. Haijalishi zile vitu ambazo watafanya. Barabarani tunakutana na mawe, tutagongwa na mawe, tutagongwa na mishale, lakini hatutavunjika moyo, hatutavunjika moyo, tutaendelea na safari. Siku ya leo ni siku ya ushindi kwetu. Kwa hiyo hatutapoteza matumaini, hatutapoteza matumaini, hatutapoteza focus yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze njia yako kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya majaribu. Majaribu yaje, lakini wewe usimame kwa njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Dhoruba ikaja. Dhoruba ni ya kukutoa katika njia zako. Dhoruba ni ya kukuonyesha kwamba yale yalisemwa si ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba ikaja, ikajaza mashua yao. Ikawa ya kwamba yataka kuzama. Hautazama wewe, wewe hautazama. Mashua yako haitazama. Kwa sababu Yesu ameongea na akasema ya kwamba mnavuka na yeye ng'ambo ya pili. Tunavuka sisi siku ya leo tunavuka ng'ambo ya pili. Hatutaogopa mashaka, hatutaogopa dhoruba, hatutaogopa.
Mbele yao kuna bahari, hakuna mahali pa kutokea. Lakini hapo katikati ya hiyo shida Mungu aliondoa, alitengeneza barabara katikati ya bahari. Na leo, siku ya leo, nimekuja kuambia mtu ambao maisha yako yako na changamoto, maisha yako yako na vikwazo, maisha yako yako na limitation. Siku ya leo ni siku yako ya kuvuka mitego ya adui wako. Usiwe mtu wa kukufa moyo. Praise the name of the Lord. Pigia Bwana Yesu makofi. Katikati ya changamoto Yesu anatengeneza njia. Ashakwambia kwamba ni siku ya kuvuka ng'ambo, ni siku ya kuvuka ng'ambo, siku ya kuvuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na uache yale ambao matatizo ambao umekuwa ukiangalia, umekuwa ukiyapitia miaka hiyo yote tangu wakati ambapo yalianza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya kuweka miguu yetu chini kwenye neno la Mungu, tujue ya kwamba ameongea, amesema ya kwamba tunavuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mapito, kitu ambacho umesikia, pengine kuna ugonjwa ambao imekusumbua sana kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna matatizo fulani, pengine kuna kesi ambayo uko nayo, pengine watoto wako wengine ni wazimu. Haijalishi hayo, neno linalosema ya kwamba tunavuka ng'ambo. Haijalishi kama wako wazimu. Wana wa Israeli walivuka na ng'ombe zao, wakavuka na mbuzi, wakavuka na watoto. Kila mtu ambao alikuwepo pale alivuka, na walipovuka wote walikuwa washindi, kwa sababu maadui wao hawakuwaona tena. Na siku ya leo utakapovuka, na vile kwako kuko, vile maisha yako iko, vile nafsi zako zinakwambia, siku ya leo mwisho wa siku utakuwa mshindi, hautakuwa mtu wa mateso tena, utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo roho yake inatamani kuvuka na Yesu? Nani huyo amejitayarisha ili Yesu afanye kitu maishani mwako? Nani huyo ako tayari? Nani huyo ako tayari maisha yake ibadilike? Nani huyo ako tayari jina lako liandikwe upya tena? Nani huyo ako tayari safari yako ambayo imezuilika hiyo miaka yote ifunguke siku ya leo? Nani huyo ako tayari? Nani amekuja kama amejitayarisha? Nani anaamini Yesu anaweza yale ambao wanadamu hawawezi? Ninaangalia watu ambao bado wamevunjika moyo, watu ambao bado hawajasikia kwamba Yesu anaweza. Ninaangalia watu ambao bado wamevunjika moyo. Ni nani huyo ako tayari siku ya leo? Yesu aweza kufanya kitu maishani mwako. Yale ambao umekuwa ukifikiria hayawezekani, yawezekana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya kufungua moyo wako kwa Yesu Kristo, neno liweze kuingia, liweze kufanya kazi ndani yako. Elisha akaambia Elisha ya kwamba ningependa kipawa ambacho kiko ndani yako maradufu. Akamwambia kwamba umeuliza jambo gumu, lakini yatawezekana utakaponiona nikienda. Praise the Lord. Hakusema ya kwamba haiwezekani, kwa sababu kwa Mungu hakuna kitu haiwezekani. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yule kipofu Bartimayo akawa pale njiani. Praise the name of the Lord. Hiyo miaka yote alipokutana na Yesu yaliwezekana. Na wewe kutana na Yesu leo, wewe kutana na Yesu leo, kutana na Yesu leo, yako yawezekana. Asifiwe Yesu. Pengine ndoa yako yako na changamoto, maisha yako na ndoa yako hayafanani. Hata ikisemekana pengine wewe uko kwa ndoa, watu wanafikiria na kwamba unadanganya. Praise the name of the Lord. Siku ya leo ndiyo siku yako, lakini kama utajitayarisha, kama utafungua moyo wako upokee neno na Yesu amefuatilia, siku ya leo hautarudi bure. Utakuta mabadiliko, utakuta mabadiliko kwako, utakuta mabadiliko kwako, utakuta mabadiliko kwa biashara yako, utakuta mabadiliko kwa huyo mume ama kama mke wako. Praise the name of the Lord. Asifiwe Yesu. Yule kiwete akakaa pale miaka 38. Alipokutana na Yesu, alikutana na uponyaji wake. Akavukishwa ng'ambo nyingine. Alikuwa kwa giza, lakini alivukishwa ng'ambo ya kuweza kuona kutumia macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama Ngumu. Ninatamani nione mtu ambao moyo wake unatamani hii nguvu, huo uponyaji, huo kujazwa uingie moyoni mwake ili atoke hapa na vitu vyake. Natamani huyo mtu. Ni nani huyo amefanya ukahaba hiyo miaka yote, anakia kuchoka, ameishi ng'ambo ile, leo avuke ng'ambo ile nyingine. Matusi imekuwa midomoni mwako usiku mchana. Siku ya leo vuka ng'ambo hiyo nyingine, vuka na Yesu upande huo, vuka na Yesu upande huo, uwe msafi, ukubalike na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia kwamba mtu bwana analegea nyuma. Tafuta huyo Yesu, kubali huyo Yesu aingie moyoni mwako siku ya leo ili uweze kubadilika, kwa sababu anapoingia hautabaki jinsi ulivyo, utavuka naye ng'ambo hiyo ya pili, utavuka ng'ambo ya pili. Siku ya leo hautarudi jinsi ulivyokuja, hautarudi jinsi ulivyokuja, utaenda ukiwa kiumbe kipya. Haijalishi ulemavu ambao uko kwa maisha yako, haijalishi utasa, utasa hana alikuwa utasa. Praise the name of the Lord. Lakini Yesu akafanya mambo. Praise the name of the Lord. Leo unatoka hapo ukiwa kiumbe kipya. Leo unatoka hapo ukiwa mtu ambaye umebadilishwa, anga yako imebadilishwa. Asifiwe Yesu. Ni nani huyu anasikia kwamba siku ya leo anataka kukutana na huyu Yesu, wavuke pamoja hiyo ng'ambo nyingine? Ni nani huyu ako tayari? Nani huyu ako tayari? Nazungumzia mtu ambao ako tayari kuvuka na Yesu, ako tayari kuenda ng'ambo ya pili, kuacha hayo ambao yamekuwa vikwazo katika maisha yako. Dhoruba iko, lakini wewe usipoteze matumaini kwa Yesu, usipoteze mwelekeo wako, usitoke kwa njia ya Yesu. Shikilia mahali pale, shikilia hapo tu, shikilia hapo tu, ili uweze kuokolewa na damu ya Yesu Kristo. Na siku ya leo majira yako yabadilishwe. Asifiwe Yesu Kristo. Wewe ndio tegemeo kwenu nyumbani. Wale wote wengine ni kama watu ambao wako tu na jina. Kwa sababu gani? Hawana mapato. Wewe ndio uko na kidogo, lakini changamoto zile uko nazo katika maisha yako yanakulemea kushughulikia hiyo familia. Siku ya leo hiyo familia inabadilishwa, mnavukishwa ng'ambo hiyo nyingine, mnavukishwa ng'ambo hiyo nyingine, mnavukishwa hiyo ng'ambo nyingine. Thank you, Father. Thank you, Father. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wamepoteza matumaini, watu ambao wamepoteza matumaini. Kila siku ni maswali, unauliza Mungu swali, ikuwaje ya kwamba mimi siwezi pita hii, siwezi pata hii, siwezi kufanya hiki kitu? Siku ya leo ni siku yako, usitoke hapa bure. Leo ni siku yako, leo ni siku yako. Mabadiliko yanakuja, unavuka hiyo ng'ambo. Leo ni siku yako, leo ni siku yako. Wataulizana ulienda wapi? Thank you, Jesus. Yesu alipoamshwa alisimamisha dhoruba, dhoruba ikatulia, upepo ambao ulikuwa unavuma kwa nguvu ukatulia, bahari ikatulia. Praise the name of the Lord. Bahari itulie siku ya leo, bahari ya magonjwa itulie kwako, bahari ya magonjwa itulie kwako, bahari ya magonjwa. Yesu amekuja kutuliza bahari ya magonjwa, kutuliza bahari ya dhoruba, kutuliza bahari ya mateso, kutuliza bahari ya utasa, kutuliza bahari ya masengenyo ndani yako. Praise the name of the Lord. Tumeambiwa siku ya leo tuombe kama tumeshikana mikono kwa ajili ya upendo. Praise the name of the Lord. Ukisoma pale inakwambia kwamba God is love, whoever lives in love lives in God and God in him. That is 1 John 4:16. Praise the name of the Lord. Sasa huu upendo unapatikana kwako kweli? Unapatikana moyoni mwako, unapatikana katikati yako, vile ambavyo tulivyo, mahali ambapo unaishi. Upendo huo huwa tutasaidiana na tutavuka pamoja. Praise the name of the Lord. Wana wa Israeli wakasaidiana, Fika pale, wakawa pamoja, walivuka pamoja. Na walipokuwa wakivuka, maadui wao waliwafuata. Mungu akasababisha gurudumu ikaharibika, wakakimbia kwa mikono. Mwishowe hawakufika ng'ambo kwa sababu waliangamia. Na wewe siku ya leo Mungu amekuja kutuliza yale ambayo yamekuwa kikwazo katika maisha yako. Praise the Lord. Tunavuka ng'ambo ya pili. Tunavuka ng'ambo ya pili. Tunawacha upande huu ya maisha ambayo ni ya mateso, ambayo ni ya maswali, ya machungu. Tunavuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hatutavuka tena na haya machungu tumekuwa tukiishi nayo. Hatutavuka tena na hii na magonjwa ambayo tumekuwa tukiishi nayo. Praise the name of the Lord. Siku ya leo ni siku ya kuvuka ng'ambo ya pili. Na tunapovuka ng'ambo ya pili, tunavuka tukiwa washindi. Wana wa Israeli waliambiwa mvuke ng'ambo ya pili ili muende katika nchi yenye asali ambayo imejaa maziwa na asali. Praise the name of the Lord. Siku tunavuka kama wao, tunavuka kama wao siku ya leo. Tunavuka kama wao. Praise the name of the Lord. Mateso yamefika mwisho. Mateso yamefika mwisho. Umetamani sana kuolewa, umetamani sana kuoa, lakini kile unapojaribu, majaribu yanakuja zaidi ya vile ambavyo umejaribu wewe. Praise the name of the Lord. Kile unapojaribu kuolewa ama kuoa, majaribu yanakuja makubwa kuliko vile ambavyo umejaribu. Lakini siku ya leo tunavuka hiyo ng'ambo nyingine, tunavuka hiyo ng'ambo nyingine. Mtu wako anakuja, mtu wako anakuja, na hautashare na mtu, atakuwa ni wako peke yako, hautashare na mtu, itakuwa ni baraka kwa Mungu. Utafanya harusi kubwa, utakuwa na watoto ambao unatamani. Siku ya leo ni siku ya kuvuka ng'ambo. Pigia Bwana Yesu makofi. Ambia Yesu ni asante kwa sababu amekukumbuka. Asante Yesu kwa sababu amekukumbuka. Anakumbuka watu ambao wanamtafuta kwa nguvu, kwa moyo wote, kwa akili zao zote, kwa kila kitu ambacho wako nacho. Na kwa sababu siku ya leo ni siku yetu ametutayarishia ili tuvuke pamoja na yeye. Neno linasema ya kwamba walivuka pamoja na zile vyombo zote ambazo walikuwa nazo, kila kitu ambacho alikuwa nayo, na yeye alikuwa amelala wakati wa dhoruba. Wanafunzi wake wakafikiria ya kwamba vile ambavyo wamelala hawajali tena. Hata wewe umekuwa ukijiuliza maswali, kweli Mungu yuko? Nipitie haya yote, kweli haya yeye yuko? Mungu kweli yuko? Yuko. Na siku ya leo ameshuka, atatuliza madhoruba, atatuliza upepo mkali, na siku ya leo wewe ni mshindi. Praise the name of the Lord. Usiulize maswali tena, ameshakuja, hako na nguvu, hako na sababu ya wewe kuwa hai siku ya leo. Kwa sababu hiyo amekuja kukuvukisha hiyo ng'ambo nyingine ili uwe mshindi. Ikifika mwaka wa 2024, maharusi ambayo zitafuatana hapa, maharusi ambayo itafuatana hapa, Halabia zatara baradia kotelilaba heleko pradula zitala. Maharusi ambayo zitafuatana hapa ni maharusi ambayo haitaonekana tena, maharusi ambayo itafuatana hapa, kwa sababu tutakuwa tumevuka ile ng'ambo nyingine. Maharusi yatafuatana. Praise the Lord. Usikimbilie, usikimbilie, sababu utadanganywa pale, uambiwe hii, uambiwe hii ingine. That is not the right time for Lord to act upon your case. Wacha afanye mambo yake vile ambavyo amepanga. Kama amesema ya kwamba ni leo tunavuka, kama vile alivyotuambia tunavuka sisi zote, alafu mambo yaanze kufanyika. Sasa maharusi zifanyike, magari zinunuliwe, manyumba zijengwe, mashamba zinunuliwe. Kwa sababu gani? Tunavuka ng'ambo ule ambao uko na asali na maziwa. Praise the name of the Lord. Nani huyo ako tayari? Nani huyo roho yake inatamani kuvuka pamoja na Yesu siku ya leo? Nani huyo ako tayari? Naongea na mtu ambao anataka kuvuka, mtu ambao Kile ambacho Yesu amesema, mtu ambao hako na ujasiri na yale ambayo tunafanya siku ya leo, kwa sababu Yesu ametuambia tuvuke pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kutakuwa na dhoruba katikati ya barabara yetu na njia yetu, lakini tusipotoke katika njia zake, tumwamini, tujiulize maswali na yeye atatuvukisha ng'ambo hiyo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umechoka na ile hali yako, umechoka na kutenda dhambi, umechoka na kutenda dhambi, umechoka na masengenyo, leo ni siku yako ya kuvuka ng'ambo hiyo. Uache hayo, uwe mtu ambao ni mkamilifu. Umechoka na madeni, umechoka na madeni. Ukichukua hapa unapeleka pale, ukichukua hapo unapeleka hapa. Si leo ni siku yako ya kuvuka katika hiyo ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Biashara haifai. Unakopa hapa, unanunua hii, ukiuza hii unalipa pale. Leo ni siku yako ya kuweza kuvuka ng'ambo hiyo nyingine, ambayo biashara yako yatakuwa inajulikana sio Nairobi peke yake, hata Tanzania, hata Uganda, biashara yako itajulikana. Hiyo kazi ambayo unafanya utaiweka kidogo kwa mtandao, itasambaa na utanawiri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya kufungua moyo wako. Elisha akaambiwa uwe tayari. Inamaanisha kwamba ninapotembea, tembea nyuma yangu, ninapogeuka, geuka na mimi, na utakapoona nikienda, naye utapokea kitu ambacho nimebeba. Siku ya leo ni siku ya kuwa tayari. Ukuwe tayari kwa sababu Mungu amewachilia uwezo wa kuvuka ng'ambo nyingine. Utakapokuwa tayari, utaweza kuvuka pamoja na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuachwa nyuma, usikubali kuachwa nyuma. Uvuke pamoja na Yesu. Anapovuka anaenda ng'ambo nyingine, mahali tunaenda kupata asali, kupata maziwa na kukuwa na maisha mazuri. Tusimame kwa miguu yetu.
Usipite
Uko mahala pale unahisi moyoni mwako ya kwamba leo ni siku yako ya kuweza kuvukishwa utoke katika njia za dunia za dhambi. Leo ni siku ambayo ungependa ukitoka hapa, unatoka ukiwa kiumbe kipya, unatoka ukiwa umekiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ningependa uinue mikono yako juu. Ukiwa unahisi moyoni mwako ya kwamba umekuwa ukifinyiliwa na dhambi, hauwezi jizuia kufanya dhambi, hauwezi jizuia kukuta kwamba umetenda dhambi, umefanya anasa, pengine umetoka katika njia za Mungu na unahisi ya kwamba leo ni siku haungependa kuachwa nyuma, uvuke pamoja na Yesu kama vile amekuja. Uweze kuinua mikono yako ili tuweze tuombe pamoja. Mungu ni Mungu wa rehema, hatakurehemu, hatakusamehe. Uanze mwanzo mpya, uanze pamoja na Yesu, uvuke pamoja na Yesu, maisha yako yaweze kubadilika. Inua mikono yako juu. Pengine unahisi ya kwamba ungependa kuombewa tena ili maisha yako yabadilike, ile yale ambayo pengine unapitia changamoto za wokovu ziweze kufika mwisho. Inua tu mikono yako juu ili tuweze kuomba pamoja. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, anasikia maombi yetu tunapomwomba. When there's a man to pray, there's a God to answer. Na siku ya leo yale Mungu atatenda, masikio hajawahi sikia, macho hayajawahi ona. Yale Mungu atatenda yatakuwa ni mambo makuu, yale ambayo hayawezi kulinganishwa. Inua tu mikono yako, kwa sababu Yesu leo anasema hangependa kukuacha nyuma, hangependa kukuacha nyuma, anapenda kuvuka pamoja, maisha yako yawe tofauti.
Oh, oh,
Osa parabia la vita kaleko bradosa maleko sata labai rapa sakokolita eleko prada kosha selida selida raka sotalia eleko.
oh,